Mzee baba, unasemaje?
Unazungumzaje mechi ya leo?
Mechi ya leo kama kawaida mzee baba tumepiga pila starehe. Pila anasa.
Pila aina gani hilo?
Inaitwa pila starehe, unajua pila anasa? Kwa sababu leo tulikuwa tuna show ndogo, tumekuonesha pale wasanii, watu wameshangilia, watu wamefanya nini, watu wamepata starehe. Ndio kwa mara ya kwanza leo tumevunja rekodi yetu wenyewe, tumepiga pasi trilioni 10,000. Dada, trilioni 10,000 nimehesabu mwenyewe. Nimechukua notebook nimehesabu mwenyewe. 1 2 3. Mwenyewe mtu anaita classroom, Yannick Libangala classroom. Alikuwa anafanya darasani tu alikuwa anafundisha tu mzee hapa sound A, sound B, sound Q, sound D. Pia akapiga pasi trilioni 5,000 kwa mara ya kwanza.
Utajiri wa mtu lakini na uwekezaji kabisa wa
Lakini si unajua tajiri hawezi kuzaliwa Muhimbili bana au Amana. Tajiri anazaliwa Marekani mzee baba, si unajua tajiri?
bana.
Tajiri anazaliwa Marekani, hawezi kuzaliwa Amana au Muhimbili bwana, tajiri kwa mkue. Kwa maana yake tutakafahamu hiyo, tumepiga pasi trilioni 10,000. Lakini jambo kuliko yote ndio tumemuona yule Fiston Kalala Mayele. Ndio yule ambaye nimesema mke wangu nenda. Noti ya shilingi 10,000 kuanzia kesho na kesho kutwa lazima ibadilishwe kwa picha ya Fiston Kalala Mayele, ndio itakuwa noti halali.
Eh bana, kwa hiyo sasa hivi sio,
Sasa hivi sio halali. Ili iweze kuita malipo halali ya 10,000 lazima iwepo pale picha ya nembo ya Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi hatumchongee sanamu, tushachoka. Wewe ujiulize Masai toka ina katoa ng'ombe. Masai mwenyewe nyama hali, anatoaje ng'ombe?
kwa hiyo mnampa nini sasa?
Sasa hivi nimesema hivi, sasa hivi Fiston Kalala Mayele tunakupa uraia, utakuwa pale juu pale. Pembeni hapa Mama Samia Suluhu, hapa Filipo Mpango, katikati Fiston Kalala Mayele. Hao ndio wanaongoza nchi mzee baba. Hao ndio wanapiga mwingi nchi hii.
Mechi inakuja.
Yaani watatu. Mechi inakuja nimesema hivi ni mechi tatu tunachukua. Pointi 9. Pointi ngapi? 9. Tutatoka kwa tatu, tunaenda kwa Azam, tunaenda kwa Mtani. Unajua Mtani ndio Mayele ndio ameanza kwa kuja kumfunga uje. Unajua ile? Yaani Mayele timu ya kwanza kuifunga katika nchi hii ni Mtani. Mayele goalkeeper kumfunga kwanza katika nchi ni Kaseja kama unakumbuka. Tanzania na Kongo hapa Mayele alipiga mwamba hapa na Mbagala ikawa goli. Mshasahau. Katika nchi ambayo anapiga mwingi ni wawili tu. Fiston Kalala Mayele na Mama Samia Suluhu Hassan. Hao ndo peke yake. Mwingine kuna mtu anaitwa Saudi Arabia kule Tanga. Naye anapiga mwingi lakini anapiga mwingi wawili tu. Fiston Kalala Mayele Sniper. Ndio huyu nimesema. Mimi nimesema kwa mara kwanza, nyie mnajiuliza Maguire za Manchester King mpaka Nondo Manyeto kwa Tanzania. Nyie mjiulizi, mnashinda kuandamana nyie. Yaani Mwamnyeto jinsi anavyocheza vile na Maguire wanalingana. Jiulize ukweli wako. Mwamuona yule Sure Boy. Sure Boy na Bruno Fernandes tofauti ni nini? Kwa sababu babake Sure Boy, babake ni Hispania, babake ni Brazil. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake anatakiwa acheze timu kubwa kama Manchester, lakini yuko Tanzania. Mawakala mpo. Na nyie mnaangalia tu. Yule ndio Sure Boy ambao nyie mnamkataa timu ya taifa. Ndio yule anapiga nyingi. Kapiga pass trilioni 6,000 peke yake. Pasi trilioni 6,000 peke yake katika nchi hii. Ni nani amezaa namba 8 katika nchi hii kama Sure Boy? Ni nani? Ni nani? Lakini tunamdharau, unataka kuandamana kama fanya Zambia. Unajua Zambia katika AFCON waliandamana. Walimwambia Micho, acha masiala we. Timu ya waandishi wa habari na timu yako. Timu ya waandishi wa habari kampiga timu ya Micho. Mshasahau. Kwa nini waandishi wa habari mjikusanye, mseme wewe kocha timu ya taifa hii timu yako, na sisi hata timu yetu. Timu ambayo tunacheza waende. Wewe kwa akili ya kawaida tu unamwacha Sure Boy katika nchi. Namba 8 katika nchi nani Sure Boy? Niambie. Yaani uniambie huyu namba 8 amekamilika ni nani? Hakuna, mimi nakwambia ukweli. Tuwe na uchungu na nchi hii. Kwa nchi hii hakuna kama Sure Boy namba 8. Mimi niambie ndugu zangu, tuandamane. Yaani haiwezekani Sure Boy asiitwe timu ya taifa na nyinyi mpo hapa. Siangulia Sudani hapa. Na Sure Boy hayupo, si mtaona, mtakuja kuniambia hapa. Kwa hiyo ndo Sure Boy, ndo hii Yanga ambayo ya peponi. Bingwa mara 28 msimu huu. Mama ataongoza miaka mingapi? 9. Tutachukua mara 9 mfululizo. Hakuna kutuzuia katika nchi hii. Hakuna, miaka 9. Mtani unafahamu mara ya mwisho ni kufunga goli 9 mwaka 38 tarehe 17 mwezi wa 4. Kipindi hicho cha Queens pale Mzizima ni kupiga goli 9-1. Kwa maana yake tutachukua ubingwa mara 9, mara 9 msimu huu. Ndio hiyo. Mtani zunguka zunguka, mtani hauna tofauti. Na kwambia hivi, mtani hauna tofauti na chai. Chai ina sifa mbili. Ukiweka kuna kikombe ni ya moto, ukiweka kuna sahani au kuna kisosi inakuwa ni ya baridi, sio? Mtani sasa hivi unajiona kama kwa moto. Nikikushika gumi la shingo, gumi la roho, kudadadake. Nikikushika msimu huu, gumi la shingo, gumi la roho, kudadadake.
Lakini wenzao wanatamba sasa hivi wanasema wenyewe wanacheza kimataifa, nyie mnatishia tu ndani. Mnazungumziaje hii?
Hebu tujiulize kwanza. TFF itoe isibati Yanga na Simba waende CAF Champions League. Uongo kweli? Tukubaliane, uongo kweli? Yanga hapa tulitoa na United 1-1 kwa si ndio? Mtani kapigwa 3 hapa mbele ya waziri katolewa. Ni sasa na mtoto wa darasa la 7 ambayo wote wameenda wamefanya mtihani wamefeli. Huyu mmoja ni kilaza, mzazi akasema kwa sababu ni kilaza, wao mdishe darasa la 4 ndio mtani. Mtani akupelekwa kwa TFF kwenda kwa shirikisho apewa kuna kabingwa. Uongo kweli? Shirikisho iko ni Azam na biashara. Kwa mtani kwa maana yake kwa sasa size yake, si ndio? Na kondo baba mtosha. Sisi ni mibingwa mara 28. Bingwa wa nchi hii. Tutaenda kwa bingwa Yeye nitaamua msimu huu kwa sababu nitachukua FA na ligi kuu. Nitaamua niende na Azamu nimpe shirikisho au ni yeye au nimchukue Geita. Mimi nitaamua msimu huu. Na nikimshika msimu huu, nikimshika na kuwasiliana, nikimshika atahadisia. Kwa nini kunguru mweusi lakini ataka mayai meupe? Ataniambia.
Mwambie.
Kula baba. Asante mzee baba.
Sana bwana. Mwambie.